Yes, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji. Mimi naitwa SirMbezi, so amazing, na hii ni Live TV na leo nimekutana na moja kati ya wakali. Speaking about gospel hip hop Tanzania right now, unamzungumzia Francis JAMRACK.
Yeah.
Bwana JAMRACK, mambo vipi?
Ibana fresh sana bro.
Kitambo sana.
Long time ago, yeah.
And this is our first interview actually.
Sure.
Yeah. Kabla sijaanza kuongea mambo yoyote, nataka uclarify jina lako.
Yeah.
Mimi nakujua kama Francis.
Yeah.
Lakini nikutana na watu wengi wanajua Frank JAMRACK, Frank JAMRACK.
Hey, yani ile ni France lakini kwa sababu ina NC watu waga wanaitamka Frank.
Is it Francis or Frank? Okay.
Lakini sijawazuia watu kutamka wanavyotaka wao, watamke tu vizuri ila wasiharibu maana, maana watachapwa.
Kwa naona mwanangu mbona kama kavu hivi?
Yeah. Yeah, kwa sababu mtu anavyoitamka France na anavyoitamka Frank, yani ile sometime ni C, C inakuwaga kama K.
Yeah. Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanatamka Frank, kuna watu wanatamka France, yani zote wanaruhusiwa katika utukufu wa Mungu kwa sababu jina la Yesu linatakiwa lipewe utukufu.
Okay.
Yeah.
Fresh, lakini happy new year kwa sababu ndo our first interview kwenye mwaka 2020.
Sure bro, nashukuru sana kwa sababu imekuwa privilege sana kwangu kufanya interview na Live TV kwa sababu long time ago, yani hatukufanya interview kwa muda mrefu sana. Nafikiri ni mara ya kwanza mwaka huu.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Yeah bro, kweli.
Sure. All the way from Chuga umekuja Dar es Salaam mzee, sasa hivi all over ukisikia gospel hip hop Tanzania, Dar es Salaam watu wamsikia France. Ni kitu ambacho ulipania, maana nakumbuka tulikuwa tunakutana na Chuga kama kawaida nini na nini, lakini all of a sudden unakutana da mzee all over unakuta France.
Yeah. Yeah, kweli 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 kweli. Ni kweli.
Ni kitu ambacho ulipania kutoka Chuga ukasema mwanangu siku nitakanyaga da.
Hapana, yani unajua mtu yote anayetoka Arusha aidha kusoma, kufanya kazi, anapoingia mkoa mwingine, kwanza anamuomba Mungu atakapofika ule mkoa Mungu akatawale na yeye mwenyewe atawale pia, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu Mungu anasema atakaye mtafuta kwa bidii atamuona.
Yeah.
Umeona? Mimi sikupania wala sikuwa nimekuja Dar kufanya mziki, nimekuja Dar kusoma. Umeona? Lakini nilisema kwa sababu niko Dar es Salaam, nataka nimtumikie Mungu kutokana na hichi kipaji nilichonacho, watu wamjue Mungu kupitia hichi nilichonacho, kwa sababu nilikokuwa nimetoka nilipigwa vita sana, nilizuiliwa na mambo mengi sana, lakini namshukuru Mungu nilipata upenyo. Nikasema kama nimepata upenyo, Tanzania nzima watanijua kwa sababu namtangaza Kristo aliyetufia.
Yeah.
Yeah bro.
Yeah, for the first time nimekuona kwenye majukwaa makubwa, ulikuwa unapanda na Paul Clement. Paul Clement ana mchango gani kwenye huduma ya France?
Yeah, kweli. Unavomzungumzia Paul Clement, kwanza namzungumzia kama mwimbaji mmoja mkubwa sana ambaye ana moyo fulani wa kitofauti. Siangalii sana talanta yake, of course ana kipaji kikubwa sana, lakini naangalia sana moyo wake. Moyo wake umefanya nini? Paul Clement ni artist ambaye kwa Tanzania ni mfano wa kuigwa kwa sababu amekuwa akiwasapoti watu tofauti tofauti kulingana na kitu anachokifanya. Paul Clement amekuwa akiwapa watu nafasi katika majukwaa ambayo alikuwa anayafanya, na watu wameonekana kwenye majukwaa ya Paul Clement sana. Hawa artist wote unaowaona ambao sasa hivi wana grow, wanakuja, wanafanya nini, ukiangalia mchango mkubwa katika hichi kizazi na generation ya mziki ambao una wa kizazi kipya tunasema katika gospel, hauwezi kumtaja Paul Clement, hauwezi kuacha kumtaja Paul Clement kwa sababu ana mchango mkubwa.
Yeah. Yeah.
Sasa nikimzungumzia katika maisha yangu mimi, nafikiri tuliconnect, yani tulivyo connect na yule brother tangu Chuga, Chuganism, Chugani yani, umeona?
Yeah.
Yani brother mimi amekuwa akinisupport tokea niko Arusha, nimekuja Dar es Salaam alikuwa akinisupport, yani hakuwa nyuma na mimi katika kila kitu ninachokifanya. Amekuwa akinisupport kwa kuniambia bwana bro, kuna kitu ninakifanya, njoo tufanye, naenda nafanya hivyo na hivyo bila kuangalia napata nini au yeye anapata nini, lakini amekuwa akisupport sana muziki wangu, namshukuru sana.
Yeah. Mlikutana first time na ilikuwaje?
Ya first time tuliandaa ibada moja inaitwa Desired Soul Arusha, kama Spring of Praise, ambaye ilikuwa inaongozwa na kiongozi wetu ambaye ni John Kavishe.
Yeah, okay.
Aliandaa. Paul Clement nilikuwa simjui, of course nilikuwa simjui, lakini alikuja kama part ya members wa Spring of Praise, ambapo alikuja pale akatujoin tukafanya naye. Mi of course nilikuwa ninafanya comedy sana. Mshikaji akasema da, akasema huyu mwamba, yani huyu mwamba ni kichaa, umeona? Lakini katika kuishi vile jamaa akanikubali jinsi nilivyo. Alivyogundua kwamba nina talent fulani, akaniambia bro, una kipaji sana, unaweza sana, tufanye. Umeona?
Okay.
Nikamwambia siku moja tutafanya. Ila nilikuwa siamini kama siku moja tutafanya, naona tu kama huyu ananizuga tu kwa sababu ameshatangulia, lakini haikuwa hivyo. Nilifanya track ya kwanza, nilifanya track ya pili, walisupport.
Yeah. Yeah.
Baadaye nilipokuja Dar niliona support kubwa sana kwa sababu alikuwa aniachi kila anapoenda kwenda kufanya.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay, sure. Kwa hiyo naona siku hizi una hang sana John Kavishe, Zoravo, kwa hiyo all the back all the way Chuga.
Yani wale ni kitambo sana unapomzungumzia John Kavishe, yani John Kavishe yule naweza nikasema ni chali yangu, yani nimekuwa naye. John Kavishe ananijua mimi vizuri sana. Zoravo ananijua mimi vizuri sana. Yani ni watu ambao tumekuwa nao.
Okay.
Yani mimi maseke yangu, mabalaa yangu yote John Kavishe anayafahamu sana. Mpaka leo nimefika hapa ni neema ya Mungu. Yani wale ni wanangu toka kitambo, toka Chuga yani.
Au sio?
Toka John anaanza form 1 mpaka anamaliza form 4 bado ni mwanangu. Toka mimi kipindi kile yani kichwa yangu haiko sawa, bado alikuwa ni mwanangu. Ndio maana mara nyingi unaniona niko nina hang nao. Yani ile ni kama familia yangu yani, kwa sababu tunasapotiana kwenye kila kitu, kwenye mambo yote ambayo tunafanya tunasapotiana kwa nguvu, tunapushiana kwa nguvu, kifedha, kimawazo, kimchango, kiushauri, kila kitu.
Okay.
Yeah.
Inaonekana kama watu wa Chuga mmekuja daa yani kufanya maseke, yani mmepania wazee, mmetuma na kijiji.
Yani hamna. Yani unajua watu wa Chuga wanapokuwa wanakuja Dar es Salaam wanaamini kwamba Dar es Salaam kuna watu wana talent kubwa sana. Of course ni kweli Dar es Salaam watu wana talent kubwa sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ili kitu kiwe na ubora lazima kuwe kuna competition, lazima ufanye kwa bidii, na ukifanya kwa bidii lazima Mungu utamuona. Ndio maana kuna presenter SirMbezi, kuna wakina John Pazia, ni watu ambao mnafanya vizuri kwa bidii na Mungu anawaona na watu wanaona kazi yenu. Umeona, mtu hawezi akapiga tu bla bla akasema SirMbezi.
Yeah, sure.
Unavyomzungumzia SirMbezi ni kwamba unaona da, mshikaji anapiga kazi, lazima tumsupport.
Yeah.
Yeah, kweli kweli bro.
Sure. Sawa, FRANC, tunajua vitu vingi kuhusiana na huduma yako ya muziki. Leo nataka tuende nje kidogo, tufanye check up kidogo, au utanijibu as long as uko comfortable, au sio?
Kweli. Okay. Yeah.
Mimi nakufahamu kama FRANC JAMRACK, sawa. Nataka kujua majina yako matatu ya kiserikali ambayo yanapatikana kwenye kitambulisho cha NIDA.
Yeah, sure. Kwenye kitambulisho cha NIDA naitwa Francis Soteli Mwenda Pole Almando. Hayo ni majina yangu yote.
Kuna deki.
Yeah.
Mtu wapi wewe?
Mimi ni mtu wa Sumbawanga, mimi ni Mfipa. Yaani wazazi wangu ni watu wa huko Rukwa. Nilizaliwa Arusha, mimi nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, nimezaliwa, nimetoka nje naiona lami. Yaani nimezaliwa katika mazingira fulani mazuri ambapo Mungu alinipa wazazi wangu wazuri ambao wamenilea katika misingi, na wazazi wangu wamechangia sana mimi kuwa hivi nilivyo.
Okay.
Umeona, kwa sababu bila wao mimi nisingefika hapa.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Actually najua hujaoa. Of course una mchumba.
Sijaoa. Hapana, Mungu hapo karibuni Mungu atamleta mamajusi wa kufanana nami ambaye atayabeba madhaifu yangu, nitayabeba madhaifu yake, afu tutakutana kwenye kombe la dunia, tutamwabudu Mungu.
Ah, kwa hiyo bro una hata manzi?
Yeah. Hapana, sina msichana wala siko kwenye mahusiano kabisa bro.
Kabisa. Kabisa. Strictly.
Yani kabisa bro. Serious.
Watu wanakuangalia mwanangu.
Yeah, ni kweli ninachokiongea, kwa sababu kama si kweli ninachokiongea Mungu yupo na Mungu, na tupo kwenye ibada hapa. Hatutakiwi kufanya mzaha. Mungu yupo. Yeah, ninachokiongea ni halisi, ila kwa karibuni Mungu anamleta, atakuja.
Okay. Okay, sawa, if you don't mind unaweza ukatuambia kiwango chako cha elimu?
Yeah. Yeah, mimi nimemaliza degree katika chuo cha DIT, Telecommunication Engineering.
Ah, yeah.
Yes bro.
Kwa mzee minara kama yote.
Minara kama yote, yani Tigo, Voda, Airtel wote tunapanda nao.
Okay. Kwa mwanangu muziki usipokubali.
Yeah. Yani mimi unajua sifanyi mziki kama biashara, mziki ninafanya kama part ya maisha ya ibada kwangu, kwa sababu sijawahi kutegemea mziki, kwa sababu mziki mimi haujawahi kunilipa, lakini mziki unanitegemea sana mimi. Yani huu mziki ambao ninaufanya unanidai sana vitu vingi. Yani mziki wangu mimi ni kama mke. Yani ni kama mke mmoja mzuri, anahitaji kutunzwa, anahitaji kuhudumiwa, anahitaji care zote. Kwa hiyo ni mwanamke mmoja mzuri sana mziki wangu ninavyochukulia kwa Mungu, kwa sababu Mungu anasema tumpe sadaka iliyo bora iwe manukato mbele zake. Sadaka yangu inakuwa vipi manukato mbele zake? Ni mimi kufanya mziki mzuri wenye viwango, ni mimi kufanya video kali, ni mimi kung'aa, ni mimi kufanya kila kitu ambacho ni kizuri, ili hata wale mataifa wakiona waseme kweli huyu jamaa ana Mungu. Yeah.
Kwa hiyo concert zote zile mzee unauaga unapigaga free.
Hapana, yani iko sio kwamba ninapiga free, no. Yani of course nakuja na team, yani nakuja na team, lakini hakuna limit ya kiwango ambacho mimi naweza nikasema nakuchaji wewe, no. Nakuja na team, lakini katika ile team wewe unayeniita, unaangalia kabisa hawa watu wamekuja na nauli zao. Ukiweza kusupport sawa, usipoweza kusupport pia ni sawa, haufungwi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa, let's talk about the game. Wewe upo kwenye game na unaona vitu vingi. Kitu gani ambacho kinakuirritate sana? Kitu gani ambacho hukipendi kwenye tasnia ya muziki wa Injili na you wish kingebadilika?
Yani kitu ambacho sikipendi kwenye tasnia ya mziki ni kukopiana. Unakuta waimbaji wa mziki wa Injili anataka aimbe kama mtu fulani.
Okay.
Unakuta kuna mwimbaji labda amemuona SirMbezi anaimba mahali, anaenda kupiga mazoezi na kuigiza sauti ya SirMbezi.
Mm.
Umeona? Sasa pale hawi original. Yani nimeona kitu hicho sana kwenye mziki wa gospel. Watu hawawi original.
Watu wanakopi sana mzee.
Yani watu wanakopi sana. Mtu anataka kuwa kama Paul Clement, anataka kuwa kama Joel Lwaga, anataka kuwa kama Zoravo, inakuwa sio poa.
Mm.
Umeona? Kwa sababu kama ukiwa na kitu chako katika hii dunia ya sasa hivi, katika hii dunia ya ulimwengu wa teknolojia, ukiwa una kitu chako tofauti genuine, kitakuinua na watu watakutambua kwa kitu tofauti.
Yeah.
Hata wakina Isaac Newton walifanya vitu tofauti, sio kwa kuigana. Kila mtu aligundua kitu chake, ndio maana mpaka leo historia zao zipo, wakina Einstein mpaka leo zipo, umeona?
Mm. Mm.
Lakini ukifanya kitu cha kukopi, labda ukafanya cover ya mtu ile una support original song ya mtu fulani, lakini huyu wewe, yeah, hicho kitu ambacho sikipendi sana.
Yeah, okay. Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Je, FRANC ndiye the best gospel hip hop for this century?
Namshukuru Mungu sana kwa sababu wako gospel rappers wengi, lakini mimi Mungu amenipa kitu fulani cha tofauti. Sio kwamba mimi ni best kuliko wao, hapana.
Mm. Yeah.
Wako watu wanafanya vizuri sana. Yani wako watu mtu akiwa ana perform au anafanya ibada mimi na enjoy sana.
Mm.
Yani wako waimbaji wengi sana ambao katika hichi kizazi ni kwa sababu tu wamekosa kuonekana, na wao wanatakiwa wapate nafasi waonekane, wanafanya vizuri sana.
Mm.
Hapana, mimi ni kwa sababu watu wananifahamu, nimetoka wananifahamu, ndio maana watu wanaweza wakajaji vyovyote wanavyojaji, lakini hiyo mimi haiwezi kasema kwamba mimi ndo the best gospel rapper katika hichi kizazi, hapana.
Yeah.
Wako watu wanafanya vizuri, lakini namshukuru tu Mungu kwamba Mungu amenipa neema, nina watu wengi wanaonisupport nyuma yangu, nina watu ambao wanausapoti mziki wangu, hicho tu.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, la mwisho, ushawahi kuvuta bangi?
Sana, sio kidogo, yani sana. Nimevuta bangi sana.
Hebu tupe story yako, ilikuwaje mzee mpaka ukajiingiza kwenye vitu kama uvutaji wa bangi?
Yani mimi unajua mimi nimewahi kufanya uhuni wote ambao watu wanaujua.
Mm.
Nimefanya uhuni wote. Alafu ule uhuni mimi sikuwa ninaiga mahali, hapana.
Mm.
Yani nilikuwa nikipita nikimwangalia mtu anavuta bangi alafu anafurahi, anacheka mwenyewe, anasema huyu jamaa kuna raha gani anaipata. Nikajikuta nimetafuta bangi. Mara ya kwanza navuta bangi sikuona chochote.
Mm.
Nikaona mbona hamna kitu. Lakini mara ya pili jamaa mmoja akanielekeza akaniambia, bana da, ukiwa unavuta ule moshi sasa utakiwa utoke nje, yani unatakiwa ule moshi ung'ang'anie, unavyong'ang'ania ule moshi, yani ni kama umeng'ang'ania sehemu, yani una force kuingia kama kwenye mwendo kasi, una force, una force, una force mpaka unaingia.
Mm. Mm.
Yani niliona kama kichwa hakiko sawa, kama naumwa malaria.
Mm.
Lakini kama nataka kupiga ukunga, sipigi ukunga. Kama nataka kufanya nini? Jamaa akaniambia piga mwanangu, yani unavyopiga mwanangu hiyo ni dawa.
Mm.
Nilipopiga kesho nikajikuta sitaki mazoea na mtu yani. Niko hivi tu, yani sitaki mazoea na mtu yoyote. Kwanza nikawa sicheki.
Mm.
Of course mimi nilikuwaga comedian sana, lakini nikajikuta tu sicheki. Yani watu, oya mwanangu vipi? Poa. Umeona? Yani ile experience ya bangi ni mbaya, yani ni mbaya sana kwa sababu unapokuwa unavuta bangi inakupa kujiamini kupita maelezo.
Mm.
Yani kila mtu unamuona ni dogo. Yani kwanza ukiitwa dogo unaweza ukamind sana.
Mm.
Mimi nimetumia, yani mimi nimetumia vilevi vyote ambavyo unavijua. Nakumbuka siku niliwahi kuumwa sana.
Mm.
Nilikuwa nimechanganya vitu, nilikuwa nimechanganya kuberi, nimechanganya pariki, nimechanganya vitu kadha wa kadha. Alafu nikanywa na kakinywaji fulani kanaitwa Amarula via via.
Ah, mzee alikuwa noma.
Nilikuwa nimeenda nao, nilipolala chini nilipokuwa nimeenda nao, nilikuwa nimeenda nao wale walinikimbia kwa kuona kwamba huyu tukimpeleka kwake afu baba yake ni mjeda, inakuwa ni noma huyu.
Mm. Mm. Mm.
Wakanitema, umeona. Baadaye tunakuta da, ndugu zangu nafinywa oya vipi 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 vipi, umeona. Lakini hawakujua ni nini kimenitokea, walijua ninaumwa sana, lakini mimi najua ni kitu gani kimenitokea.
Mm.
Yani mpaka nakuja naacha bangi, nahisi ni neema kubwa sana ya Mungu, kwa sababu wako watu wengi sana wamepotea.
Yeah.
Yani kuna group ambalo nilikuwa nao, kuna watu wamekufa, rest in peace, pray God, wamekufa wengi sana, wamekufa kwa sababu ya matukio fulani ambayo tulikuwa tunayafanya.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu, kwangu mimi imekuwa ni kama neema ya tofauti sana, mimi mpaka leo niko hapa.
Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukaokoka?
Yani mimi sasa ilikuwa hivi.
Mm.
Yuko brother mmoja anaitwa Matayo Nyaluke.
Mm.
Yule Matayo Nyaluke alikuwa ni mwalimu wa kwaya ya kina John Kavishe.
Mm.
Mimi sasa katika harakati zangu napita sasa, nimetoka kula vitu vyangu. Jamaa alikuwa anahubiri, umeona? Wakati jamaa anahubiri, anahubiri mahali, anahubiri mahali, nikajikuta nimekaa.
Mm.
Sasa vitu anavyoviongea ndio vitu ambavyo vinanihusu mimi.
Mm.
Akavielezea, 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 nikasema kwanza nikawaza huyu jamaa nichukue jiwe nimpige nini au inakuaje?
Yeah.
Lakini nikajikuta tu da, mbona huyu jamaa ananisema mimi? Nikashindwa nifanye nini, umeona?
Mm.
Baadaye nikajikuta tu machozi yamefika hapa, nikajikuta nataka kubadilika, kwa sababu mimi of course ni mtu ambaye nilikuwa ninabishana sana na wazazi wangu yani. Of course babangu ni mtu peace sana.
Mm.
Sijai kubishana naye kwa sababu alikuwa ni mwana anayenisupport, umeona?
Mm.
Lakini maza sasa, sometimes maza anaweza akaniambia hichi, nikamzingua tu tap tap, nikaondoka, nikaondoka. Yani nilikuwa ninafurahia kampani fulani ambayo ilikuwa ni ya wauni sana, mi club sana hivyo.
Mm.
Nakumbuka mwaka 2005 niliwahi kushinda freestyle battle Triple A, nikapewa begi na mpira fulani una maupele upele, alafu na vidaftari fulani hivi yani, alafu na hela ilikuwa kama 10,000.
Mm.
Kipindi kile 10,000 ni kubwa sana. Nikarudi nayo home nikampa maze 5,000, nikabaki na 5,000, alafu nyingine nikawagaia wavuta bangi wenzangu, umeona.
Noma sana.
Lakini mimi ilikuja kutokea pale yule brother alinisaidia sana, kwa sababu baada ya pale nikajikuta nimetamani kukaa naye, akawa ananielekeza ananielekeza, nikawa nikitoka shule naenda church. Sasa wale washikaji ambao walikuwa wakija kunicheki home sipo, wakawa wamenikosa. Baadaye nikamwambia da, mimi hivyo vitu situmii tena. Washikaji wakacheka, wakanitenga sana, wakaona da, huyu ni waki tu, si unajua Arusha, wakaona huyu hatuambii kitu, kashakuwa snitch huyo, umeona.
Yeah.
Basi wakati nikawa nikiendelea kufanya vile pap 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 pap, nilikuwa ninaimba lakini niliacha paka ule mziki ambao nilikuwa ninaimba. Kuna video moja ameshatoa Joh Makini ya inasema wanainama wanainuka.
How inaitwa?
Tunashoot hiyo video kipindi hiyo kijenge yani.
Yeah.
Kipindi hiyo tumechafuka yani, unaona kwamba yani umeshakula bomu afu mabraza ndo wakubwa walikuwa kina KO akina DJ Juice pale. Yani unaona kwamba wewe ndo wewe. Lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu mimi imekuwa neema sana mpaka kufika hapa, kwa sababu haikuwa rahisi bro, serious haikuwa rahisi. Yani mimi pengine ningekuwa nimeshakufa, lakini namshukuru Mungu nimefika hapa ni kwa neema yake bro.
Sawa, mimi nikushukuru sana FRANC.
Yeah. Nashukuru sana bro.
Pamoja sana.
Respect sana mkuu.
Mia mia.
Mia mia.
Yeah.
Okay.